Maskini ni ishara ya
Mwambie umaskini ni ishara ya dhambi.
Maskini ni ishara ya dhambi.
Kwa sababu watakatifu mbinguni hakuna maskini. Na ndio maana Yakobo alijikamatia malaika leo kule mbinguni ni nani, akasema nibariki. Sikuachii mpaka umenibariki. Sikuachii. Sasa hajulikani wewe nani, lakini anatembea na baraka muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea na mafanikio muda wote.
Amina.
Kutembea na mafanikio muda wote ni ishara ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaanza kuogopa tu, umetangaziwa Bwana mchango wa ukumbi. Hey. Hey. Mtu anaanza kuona tumbo joto hata kwenda kanisani. Wewe. Unajielewa kweli? Imani gani hiyo isiyo na matendo? Imani gani? Unamtumikia nani kweli? Wewe unatumikia box, unamtumikia Mungu? Unaliabudu box, unamwabudu Mungu? Kwa sababu box halisogei, linasubiri kusogezwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini box linaweka vizuri, halina matumizi navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa kama wewe kadumbukiza ndizi kwenye box, kama utakuta limekula, zitaozea humo humo. Zitaozea humo. Na ndio maana aliye box anaweza akawa na baraka asijue kuzitumia. Anaweza akawa na nguvu asijue kuzitumia. Anaweza akawa na haki asijue haki yake. Asijue haki yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye box anatunza vitu vizuri ambavyo yeye hali. Na ndio maana wachawi wanakuja wanachukua kanyota kake kwa sababu kazuri. Wanakuja wanachukua nguvu twake, wanaenda wanamfanyisha kazi usiku. Yeye kazi yake kuamka asubuhi, nimechoka. Uchovu, unajua. Uchovu wewe ulikuwa unalima. Yaani umelala kitandani alafu unasema umechoka. Umechokaje sasa? Waliokwenda kufanya kazi watasemaje? Yaani umelala kitandani alafu umechoka. Sasa basi ungekuwa unatembea basi usiku mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana nasema msiwapatie watoto wenu. Sasa wewe mtoto wako anaenda kuolewa na jini Maimuna na wewe unachekelea tu. Mwanangu kapata mume, mwanangu kapata mke. Wewe hey, unaunganika na huo ukoo. Alafu wanakuwa na haki kwenye maisha yako. Lakini wanakuwa na haki kwenye ukoo wako. Wanakuwa na haki. Wanasema msiwapatie hata binti zenu hao wasiozishika sheria. Lakini msiruhusu watoto wenu kuoa. Sasa hizi vitoto yeye wakikutana mashariki huko wakisema nimekupenda, na ndoa wanafungia huko huko. Mashahidi ni Jusi na Mamanga. Mashahidi ni Jusi na Mamanga. Na shetani akiwa pembeni yao akisema nimejitwalia watu wangu wasiozijua sheria za Mungu. Ndicho ambacho kinatokea. Yaani mtoto haendi hata kwa mzazi wake kusema nimepata mwenzangu. Mzazi amwambie basi ngoja tumuulize Mungu kama ni mwenzako au ni shetani amekuja kuchukua. Kwa sababu kuna wakati mwingine shetani anakuja kuiba watu. Ataibaje? Kupitia watu ambao sio wa aina yako. Na ndio maana nasema msiwapatie binti zenu. Kwa nini? Kwa sababu watakapokuja kuoa wanakuwa ndugu zenu. Watakapoolewa kwenu wanakuwa ndugu zenu. Wakishakuwa ndugu zenu wanakuwa na haki kwenye damu yenu. Wanakuwa na haki kwenye familia yenu. Anasema msiwapatie. Lakini anasema hata kama kuna jambo lolote msiwatakie amani wala mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote asiyezishika sheria, na ndio maana maandiko yanasema hakuna amani kwa wabaya. Yeyote aliye mbaya lazima akose amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yeyote aliye mbaya hatakiwi kufanikiwa. Chochote alichofanikiwa aliye mbaya ni cha yule aliye mwema. Na ndio maana kwenye Maombolezo Yeremia anasema hivi, wamechukua haki yetu, mali zetu zimekuwa mali zao, wamenyang'anya, tumekuwa wageni katika nchi zetu. Kwa nini? Kwa sababu nchi wanazozitumia wao zilikuwa nchi za kwako. Baraka wanazotumia wao zilikuwa baraka za kwako. Nafasi wanayotumia wao ilikuwa nafasi ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana kurejeshee kwa jina la Yesu. Kwa maneno haya Bwana kurudishie kwa jina la Yesu.
Amina.
Na ndio maana Israeli waliishi kwenye shida kama watumwa, lakini nchi yao ikiwa inatumiwa na wengine, lakini nchi waliopewa na Mungu ikiwa inatumiwa na wengine. Na Nani anaitumia nafasi yako? Nani anaitumia ofisi yako? Nani anaitumia shamba lako? Nani anaitumia ndoa yako? Bwana kurudishie kwa jina la Yesu. Bwana kurudishie kwa jina la Yesu. Wanasema msiwatakie amani wala mafanikio. Sema kwa jina la Yesu. Ninakataa. Nakataa leo. Nakataa tangu sasa. Nakataa tangu sasa. Yeyote yule aliyesimama kwa hila kinyume na maisha yangu, nakataa kuanzia leo. Wasifanikiwe, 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 wasifanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Rigema igema you are. Awize mega abaseda. Sema Mungu uliye hai. Nimesikia neno lako. Nimesikia neno lako. Nipo tayari kukucha wewe, kukuabudu wewe, kukutumikia wewe, kukuishi wewe sawa sawa na lile neno la kwako. Mchana wa leo naomba unirehemu, naomba unisamehe kwenye kila eneo ambapo wewe Bwana nilisikia lakini sikuishi kwa namna ile ulionifundisha. Mchana wa leo naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu, ili nisiwe sehemu ya wale watu maskini, wale watu wa kukataliwa, wale watu wa kushindwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nitakase Bwana, mimi na uzao wangu, mimi na nyumba yangu, mimi na watu wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nitakase Bwana, nitakase Bwana, nitakase Bwana, maana neno lako ndio kweli yangu, ndio kweli yangu. Nawe Bwana Yesu umesema katika kitabu kile cha Yohana sura 15, umesema Bwana, nimekuwa safi kwa sababu ya lile neno uliloniambia, nami niko tayari. Nitakase Bwana kwa neno lako, nioshe Bwana, nioshe Bwana, nioshe Bwana, nioshe Bwana, nioshe Bwana, niondolee Bwana kila hatia, kila ubaya, kila aina uovu, kila aina makosa, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunitakasa, kwa kunifanya upya, kwa kunifanya upya kiufahamu na kiroho, kiufahamu na kimwili, kwa jina la Yesu, kimwili na kiroho, na kiroho, niko tayari, niko tayari, niko tayari kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Sema Mungu Baba, mchana wa leo ninakataa, ninakataa adui yangu yoyote, adui yangu yoyote kufanikiwa. Hai sobraha. Hey! Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo nimesimama kusitisha mafanikio ya adui zangu. Ninasitisha, ninasitisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema yeyote anayejifanya kuwa adui yangu, kunisema vibaya, kunitabiria mabaya, kunitabiria mabaya, kama ilivyoandikwa, nisiwatakie amani wala kufanikiwa. Mchana wa leo ninawaondolea amani, wasiwe na amani, usiwe na amani. Ewe adui yangu, ewe adui yangu, adui wa familia yangu, adui wa biashara yangu, adui wa ndoa yangu, adui wa elimu yangu, adui wa elimu ya watoto wangu, adui wa elimu ya watoto wangu, adui wa ndoa ya watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakunyang'anya, ninakunyang'anya kilichokufanya ucheke, kilichokufanya ushangilie, kilichokufanya ucheke, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema nanyang'anya, sema nanyang'anya, sema nanyang'anya, sema
Nisiwatakie mafanikio, ili niwe na nguvu, ili nifanikiwe, ili nifanikiwe.
mafanikio, ili niwe na nguvu, ili nifanikiwe, ili nifanikiwe, Mahali popote, ambapo adui yangu amefanikiwa, sitafanikiwa.
Mahali popote ambapo adui yangu amefanikiwa, Sitafanikiwa.
Mchana wa leo, nimelichukua neno hili kama silaha, kama silaha, kama silaha, kwa jina la Yesu, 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 Ninakataa adui zangu kufanikiwa kwenye nchi yangu, kwenye nchi yangu, kwenye mkoa wangu, kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye kabila langu, kwenye mkoa huu, kwa jina la Yesu, Yeyote yule aliyejifanya kuwa adui yangu, kuwa adui yangu, ninazuia asifanikiwe, usifanikiwe, Wewe adui yangu, usifanikiwe, hautafanikiwa, hautafanikiwa, hautafanikiwa,
Mchana wa leo, ninalichukua neno hili kama silaha, kama silaha, kama silaha, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Ninakataa adui zangu kufanikiwa kwenye nchi yangu, kwenye nchi yangu, mkoa wangu, kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye kabila langu, kwenye mkoa huu, kwa jina la Yesu. Yeyote yule aliyejifanya kuwa adui yangu, kuwa adui yangu, ninazuia asifanikiwe, usifanikiwe. Wewe adui yangu, usifanikiwe, hautafanikiwa, hautafanikiwa, hautafanikiwa. Kwa jina la Yesu.
Ninazuia, ninazuia mafanikio yote ya kiroho na ya kimwili, Hautafanikiwa, hautafanikiwa, Ninakupinga wewe na uzao hautapata heshima, Ninakupinga wewe na watu hautapata nafasi Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninazuia, ninazuia mafanikio yote ya kiroho na ya kimwili. Hautafanikiwa, hautafanikiwa. Ninakupinga wewe na uzao wako, hautapata heshima. Ninakupinga wewe na watu wako, hautapata nafasi. Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba, naliinua jina la kwako na neno lako kuwa mafanikio yangu, kuwa baraka zangu, kuwa siku zangu, kuwa siku zangu, kuwa siku zangu za kufanikiwa, za kubarikiwa, za kuinuliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kama ambavyo umesema Bwana, nizishike sheria zako, ili nipate kufanikiwa, kufanikiwa.
Naliinua jina la kwako na neno lako kuwa mafanikio yangu, kuwa baraka zangu, kuwa siku zangu, kuwa siku zangu, kuwa siku zangu za kufanikiwa, za kubarikiwa, za kuinuliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kama ambavyo umesema Bwana, nizishike sheria zako, ili nipate kufanikiwa, kufanikiwa, Neno lako ni mafanikio yangu, Neno lako ni baraka zangu, Neno lako ni uzima wangu, Maana umesema ili niwe hai, nizishike sheria zako, nazichukua sheria za kwako kuwa uhai wangu, kuwa uzima wangu, kuwa baraka zangu, Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Neno lako ni mafanikio yangu. Neno lako ni baraka zangu. Neno lako ni uzima wangu. Maana umesema ili niwe hai, nizishike sheria zako, nazichukua sheria za kwako kuwa uhai wangu, kuwa uzima wangu, kuwa baraka zangu.
Amen. Amen. Pigie Bwana makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya njia hii, njia ya uzima, njia ya amani, njia ya mafanikio. Kwa maneno haya uliyosema nami siku zote hizi, ninayatwaa kuwa maisha yangu, kuwa maisha yangu kuanzia sasa. Ni maisha ya kwangu mimi na watoto wangu, mimi na kizazi changu, mimi na kazi yangu, mimi na mikono yangu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakucha wewe, ninakucha wewe ili nifanikiwe katika kila njia, katika kila njia. Maana kukucha wewe kuna mafanikio, kuna mafanikio, kuna mafanikio. Kuanzia sasa mimi ni wewe, wewe ni mimi.
Mimi ni wewe,
Onekana Bwana, kama ambavyo ulionekana kupitia Yusufu, na kama ambavyo ulionekana kupitia Yakobo, na kama ambavyo ulisema kupitia Musa, nitumie Bwana, nitumie Bwana. Mimi ni hazina yako, mimi ni nyumba yako, mimi ni nyumba yako, mimi ni hekalu lako, mimi ni hekalu lako. Niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza mwisho wa kila kazi za adui yangu, ninatangaza mwisho wa kila sheria za adui yangu, hazitatawala juu ya maisha yangu, hazitatawala juu ya kazi ya mikono yangu, hazitatawala juu ya familia. Kwa jina la Yesu ninafunga njia, ninafunga njia za waovu